Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma. Tutembee kwa pamoja. Na ndio mnaona leo tuko na broad based government. Serikali inaitwa ya mapana na marefu.
Leo mimi nimekuja hapa ili kuhakikishia rais ya kwamba mimi nimemuunga mkono. Nilisema ya kwamba katika safari hii tunaenda, Wamasai wote lazima tupite njia moja. Sisi tuko kwa ground, we are going to support you 100%. Hii kazi ya kubaki nyuma tumesema hatutaki, na kwa sababu nimeomba kabisa kwa heshima, I came here purposely to assure you na ile kitu mimi nimesema imetoka kwa mdomo yangu ifike kwa Mungu, hakuna mahali ingine.
Though we have 300 elders here today, this is a representation of the leadership of Maa in terms of our culture. You know, the Maa culture has literally become the culture of Kenya. And as other leaders have told you, and I told you when we met here, that when we have our Council of Elders, it becomes a starting point for consolidating our community. Uliniuliza Mheshimiwa Rais, you asked us Ole Ntutu one time in Narok, nyinyi Wamaasai mko na shida gani na nyinyi na mimi ni mtu wenu? We express our regrets for those of us who did not vote for you.